Wale ambao hawakuwepo juzi, basi tuweze kwenda pamoja na tunakoelekea tuende pamoja, tusafiri pamoja. Tulisoma katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 119 mstari wa kwanza na wa 105, na neno la Mungu lilikuwa linasema hivi. Zaburi 119 mstari ule wa 105. Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitafikiliza kuzishika hukumu za haki yako. 105 na 106. Huyu ni mtunga Zaburi amesema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yake, alafu ni mwanga wa njia yake anakopita. Na akasema hiyo 106 kwamba nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Tuliangalia mstari huu ukiwa unatupeleka katika somo ambalo ni uhalali wetu katika neno. Uhalali wetu katika neno. Nimemtafakari sana mtunga Zaburi huyu aliyesema haya. Kwa nini aliwaza nini mpaka akasema haya? Lakini leo hii naweza nikaliweka kwa sura hii. Mara nyingi tumetamani ama tumekuwa tukifanya vitu kwa mitazamo yetu, kwa akili zetu, kwa jinsi yetu na kwa namna tunavyofikiri, namna tunavyoona na namna tunavyoweza kutaka sisi wenyewe. Lakini nahisi, ndio nakuja kwamba nimetafakari hili, nahisi huyu mtunga Zaburi alienda kwa njia hizo, akapita hivi, akapita hivi, akapita hivi, lakini kila hatua aliyokwenda nayo alijikuta anakwama ama alijihisi kukwama, na alijikuta kwamba anaingia mahali ambapo ni pabaya. Mfalme Daudi alikuwa ni kipenzi, ni rafiki wa Mungu, lakini katika maisha yake alipita katika, sitaita ni changamoto, alipita katika aina ya maisha ambayo yalimpelekea yeye kujikwaa kila mara. Alikuwa anajikwaa, anajikwaa, anajikwaa. Alijikwaa shetani alipokuja kusema naye, wahesabu watu. Akasahau kwamba Bwana ndio alimweka katika ufalme huo na alipakwa mafuta ya kusimamia hiyo. Moyo ukaingia tamaa, akawageuza wale watu kuwa mali yake. Akaanza kuwahesabu, akatoa agizo kama mfalme, watu wakahesabiwa. Na watu walipohesabiwa akaona, oh, okay, kumbe nina watu hawa. Yote ile ilikuwa inatengeneza kiburi. Na Mungu alipoona hicho akamtuma nabii wake aende akaseme naye. Akaamua, chagua mambo matatu, kwa sababu hapo ushaingia hatiani, adhabu iko mbele yako. Daudi akasema ni heri nianguke kwenye mikono ya Bwana kuliko kwenye mikono ya mwanadamu. Kwamba unaniambia nichague vita? Hapana, wataniua, watanimaliza. Ni heri nianguke kwako. Kwa hiyo Daudi akaanguka mikononi mwa Bwana na Bwana akamrehemu, akamtengenezea Bwana sadaka nzuri ya kiwanja, akakichukua pale kwa Arauna, akamtolea Mungu sadaka. Daudi akaanguka, ameanguka kwa mke wa Uria, ameanguka kwa yule nani wa Bathsheba, ameanguka, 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 ameanguka. Lakini akafika mahali ndio akasema, jamani, neno lako na liwe taa ya miguu yangu, linimulike kwenye njia ninayopita. Maana kila wakati ninapopita ninaona kama njia ina mwanga. Kila wakati ninapopita naona kama njia iko wazi, lakini nikifika mbele nakutana na kikwazo, nakuta ile njia haipo tena, na katika kuhangaika nipite wapi, najikuta nimekukosea. Wacha neno lako lifungiwe kengele kwenye miguu yangu.
Inamulika katika njia iliyo salama. Kwa nini? Kwa sababu neno la Kristo ama neno la Mungu halitakosea njia hata siku moja. Kwa hiyo akasema neno lako liwe taa ya miguu yangu, na sio taa tu, lifanyike kuwa mwangaza kwenye njia yangu. Maana yamkini ninapoenda naona kama naona mwangaza, lakini tena nikifika mbele nakutana na giza, naona tena sioni tena, naanza kupapasa. Katika kupapasa nashika na kile ambacho kisichoshikika, najikuta nimeharibu. Wacha neno lako liwe mwangaza wa njia yangu. Akasema sasa, ukinitendea haya ninaapa. Akaingia kiapo, akasema taa yako ikiwa mbele yangu na ikafanyika kuwa mwanga katika njia yangu, ninaapa nitaifikiliza kushika hukumu na haki zako, kwa maana nitatembea ambayo ndio kweli ya. Angalia Daudi, mwanadamu yangu kuona kile ninachoona mimi, kwa sababu si Mungu amenipa utashi, amenipa nafasi ya kufanya maamuzi, amenipa akili ya kufikiri, amenipa moyo wa kutafakari. Kwa hiyo nina haki ya kuona jinsi ninavyoona mimi, na nina haki ya kujiona jinsi ninavyojiona. Lakini swali linakuja, Daudi aliona mwangaza, aliona njia, lakini baadaye njia ikafunga. Aliona mwangaza, baadaye akaona giza, akajikwaa, akajikwaa, akajikwaa. Na sisi mara nyingi tunajikuta tunakuwa kwenye giza. Naweza ukatembea, unaweza ukawaza, ukafikiri, ukatengeneza mazingira kulingana na ulivyoona, na ukaona kila kitu hapa katika nilichokiwaza na kukiweka kimekaa vizuri, na ukaona hii ndio njia na hii ndio sahihi, na ukaianza njia, ukaanza kwenda, ukaanza kwenda, ukafika mahali ukakuta tena ile njia haipo. Kwa maana kule ulikokuwa unatazamia kwamba ndio unaenda, njia ndio hiyo, unakuta njia hakuna tena. Sasa nafikaje kule ninakotaka kufika? Ina maana kwamba kwa sababu hakuna njia, nianze kutafuta njia. Na hapo ndipo sasa panapokuja kwenye kumkosea Mungu. Ndiko Daudi alipokuwa anamkosea Mungu. Natembea katika maisha yangu, najionaje mimi? Mimi najionaje? Unaweza ukajitazama. Biblia inasema katika Mithali, sikumbuki ni mstari gani, ni sura gani. Mithali anasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa mimi najionaje mimi? Kwa hiyo ninavyojiona ndivyo nilivyo. Lakini katika kuona kwangu na katika kujiona kwangu, ndio nilisema juzi kwamba kuna kipimo, na kipimo ni neno. Na ndio maana Daudi akasema sasa nataka neno lifanyike kuwa kipimo cha safari yangu. Ni kama vile mabasi yanawekwa speed governor. Nikienda nakimbia sana na mahali patakiwa kukimbia, neno uhusike na mimi, unizuie nisikimbie. Kama kuna mahali natakiwa kusimama, sasa nisubiri, kwa sababu sio kila safari unaweza ukaanza safari mpaka unamaliza safari unaenda tu. Hata mabasi yana vituo vya kusimama. Kuna mahali unasimama Korogwe, watu wanakula. Kuna mahali watasimama kwenye mizani watapima. Kuna mahali watasimama kwenye toilet watu wataenda, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika kwenda kwangu lazima kuwepo na kitu ambacho kinakuwa kama mwongozo. Ndicho alichosema kwamba mwanga uweze kuwa njiani, yani neno lake liwe mwanga njiani mwake, kwamba lile neno Daudi sasa ametaka lifanyike kuwa kipimo chake, kwamba anapoenda akifika mahali anataka kupitiliza, Asije akaenda kama alivyofanya kwa Uria, ameshamwona mwanamke kule, mara ameshaenda kulala naye, mara ashaona tena mwanamke mwenyewe mbona mzuri, sasa wewe mchukueni Uria mumpeleke. Yaani mtu anaenda tu anaenda anaenda mpaka analimbikiza madhambi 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 madhambi. Yaani dhambi moja tu inazaa dhambi 10. Lakini neno litakapokuwa taa ya miguu yangu na mwangaza kwenye njia yangu, basi naweza nikajikwaa na hiyo moja, lakini sitaingia kwenye ya pili. Hiyo moja tu, lile neno litanisuta, lile neno litanisaidia, lile neno litanishauri, lile neno litanigombeza, lile neno litanionya, litanikaribia, litanifundisha, na pale pale nitageuka, nitarudi. Kwa hiyo tunapoangalia kuona, tunapoangalia na jinsi ya kujiona, ndio tukasema juzi kwamba si kwa jinsi ninavyoona mimi ama ninavyojiona mimi, bali ni kwa jinsi ambavyo neno la Mungu linavyonipima mimi katika safari yangu. Sijui kama nitakuwa nakosea nikisema, maana mimi sijui bajaji, sizijui vizuri. Siwezi kusema kwamba, nadhani nitakuwa sikosei. Siwezi kusema kwamba mimi nachukua bajaji ndio nisafiri nayo niende nayo Mbeya. Bajaji inaweza kafika Mbeya ama itaungulia njiani? Kwa kupumzika sana, yaani unaenda unapumzika, unaenda unapumzika, inakuwa kama vile amepiga trip zao. So unaona. Uweze kuichukua ukaipeleka kama sasa itachukua safari ya siku ngapi sasa hivi? Sio yale masaa tena kama mabasi ambayo ningeweza kuchukua ama gari ya kawaida. Kwa hiyo safari ile itakuwa ndefu zaidi, kwa sababu kuna wakati lazima ipumzishwe, mashini zipoe, ikaguliwe na oili na nini na nini na nini, kwa sababu hata nini chake cha petroli ni kidogo kuliko cha gari na kidogo kuliko cha basi. Kinini chake kile nini kifilter cha oili ni kidogo kuliko cha gari na kuliko cha basi. Kwa hiyo utaanza kugundua kwamba nikisema nachukua bajaji nitakuwa na vituo vingi zaidi vya kusimama kabla sijafika ninakokwenda. Sasa mimi ninavyoona nione kwamba sina bajaji, kwani shida iko wapi? Mimi nachukua bajaji naenda. Alafu naondoka naenda naenda naenda, si hata nisifike tu basi hata Chalinze nikasema ngoja ni cheki oil ama nini. Mimi nasema naenda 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 naenda, na sidhani kama Morogoro nitafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si kwa jinsi ninavyoona mimi na si kwa jinsi ninavyojiona mimi, bali ni kwa jinsi ya kipimo cha neno la Mungu. Kwa maana yake ni kwamba sasa juzi tukaona ya kwamba kuna kanuni za Mungu. Kuna kanuni ya Mungu, sio za kanuni ya Mungu ambayo imebeba amri za Mungu, imebeba agizo la Mungu, imebeba sheria za Mungu, imebeba hukumu za Mungu, yani na matamshi yake anayotamka kama neno yamebebwa humo ndani. Maonyo yako humo ndani, mafundisho yamo humo ndani, lakini yote yamefungwa kwenye kitu kimoja kinaitwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapolichukua lile neno sasa nikaliruhusu kama alivyoruhusu Daudi likafanyika kuwa kipimo changu, ina maana kwamba lile neno ndio litanipeleka mimi katika ule upana wake, litanionyesha ule upana wa lile neno, kwamba litaniingiza kwenye maonyo, litaniingiza kwenye karipio, litaniingiza kwenye mafundisho, litaniingiza kwenye amri zake, litaniingiza kwenye maagizo yake, litaniingiza kwenye hukumu zake. Yani nitatembea na hukumu ya Mungu. Kwa maana yake hiyo sasa nitatembea kwa hofu na kutetemeka mbele za Mungu, kwa sababu neno lake kulingana na hukumu yake, kwa sababu hukumu ya Mungu sina kwingine pa kuitoa isipokuwa kwenye neno lake. Sasa neno lake litakapoitangaza hukumu yake kwangu, nitatamani ardhi ipasuke, mimi nijifukie huko chini, sitataka kusimama hata mbele zake Mungu. Maana neno litakaponipima katika kigezo hiko, nitajikuta nimepungua, nitajikuta sifai, nitajikuta hapana, siwezi. Nitakuona Mungu ni mtakatifu kiasi ambacho sifai kusogea mbele yake. Na ndivyo tulivyo wanadamu. Lakini tuna neno ambalo linatufundisha, linapokuja kama fundisho ndio linanifundisha sasa namna gani nikae mbele zake, namna gani nimwendee yeye, niende kwake kwa jinsi gani, nimsogelee kwa jinsi gani, mapenzi yake ni nini, Anapenda nini, anataka nini, na mimi nifanye nini. Kwa hiyo tayari naanza kuona kwamba ile hukumu ambayo nilikuwa nimeiona katika neno ikaniogopesha, sasa inaanza kulegezwa na fundisho lake. Kwa hiyo mafundisho yake sasa yanaanza kunitengenezea mazingira ya namna gani naweza nikasogea mbele za Bwana, namna gani naweza kwenda mbele zake nikaomba, namna gani naweza nikasemezana naye, namna gani naweza nikakaa kwake, namna gani naweza nikakaa kwake kama mwana na yeye kama baba kwangu. Pale nitakapokutana na neno ambalo likanimulika mbele yangu na likanionyesha kwamba mimi ni nani katika nafasi niliyowekewa. Kwa hiyo nikaanza kuitafuta nafasi yangu katika fundisho lake. Na nikitafuta nafasi yangu katika fundisho lake, ndio pale nitajitambua kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo sivyo kama nilivyojiona kwanza, lakini sasa ninajiona kupitia neno lake. Kwa hiyo neno lake linaponitambulisha mimi ni nani, nitalitumia hilo neno kukaa katika ile nafasi yangu. Kwa hiyo mimi kama mwana wa Mungu nitakaa kwenye nafasi yangu kwa sababu neno limeniambia. Haleluya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 ndio anasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni hao waliaminio jina lake. Kwa hiyo kwa fundisho hilo nasema mimi nimempokea Yesu, kwa hiyo mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo nikijua mimi ni mwana wa Mungu, naanza kutafuta mwana anatakiwa kuishi vipi kwa mzazi wake. Sasa ili niweze kuishi sasa vizuri kama mwana mbele ya baba yangu ambaye sio Mungu tena kwangu, ni baba na mimi ni mwana, inabidi sasa nikutane na neno ambalo linanipa mimi agizo. Kwa hiyo agizo lake sasa linakuja kwangu kama mwana, niishije? Aha, lazima niwe mtii mbele zake, na yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo na mimi nikajifunze kuishi kama yeye. Baba yangu sio mwizi, baba yangu sio jambazi, baba yangu sio mzinzi. Sasa mimi nikajifunze kuishi sawa sawa na tabia za baba yangu. Kwa hiyo tayari nakutana na fundisho ama nakutana na neno ambalo linaniagiza mimi, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Aha. Aha. Kwa sababu imeandikwa mimi ni mtakatifu, sasa imekupasa wewe Helen kuwa mtakatifu. Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya baba yangu na ni agizo kwangu, natakiwa niliishi, kwa sababu hakuna mzazi anayeishi vizuri, amejipangilia maisha yake alafu kisha akaweka matamanio ama akamlea mtoto wake vibaya. Lazima kila mzazi ambaye mwenye mapenzi na watoto wake atawaelekeza watoto wake katika njia iliyo nzuri, hata kama yeye alishindwa kufikia ndoto yake, alishindwa kufika mahali alitakiwa kufika, lakini atakaa na watoto wake awaambie, mimi ni baba yenu, mimi ni mama yenu, nilitamani, nilikuwa na ndoto ya kufika mahali fulani, lakini nikatizwa ndoto ile na hiki na hiki na hiki, lakini matamanio yangu, natamani mtoto wangu aweze kufika pale nilikuwa nimetazamia kufika. Kwa hiyo baba yangu wa mbinguni alikuwa na makusudi ya kuniumba mimi ili niweze kuishi katika umilele na kuishi katika raha na yeye. Kwa hiyo yale matazamio yake ya mwanzo pamoja na ndoto yake ilikatizwa na shetani alipokuja kuwadanganya Hawa na Adamu, lakini mpaka leo ndio maana tuna Biblia ina neno ambalo limebeba agizo ndani yake ya kwamba natakiwa kuishije mbele za Mungu, kwamba yale matamanio yake ambayo alikuwa ameyakusudia mpaka akaniumba mimi akanifanya mimi tena kwa sura na mfano wake. Alikuwa amekusudia nini? Iko ndani ya neno kwamba ni agizo, natakiwa niishi sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo nikishatambua hilo, nitaanza kuchuchumilia kuacha dhambi. Siwezi kukaa ndani ya wokovu alafu kisha bado nacheza cheza na dhambi, alafu naona kabisa hii ni dhambi, alafu na mimi naishi nayo. Sijaelewa hiyo lugha na sijaelewa hilo jambo, kwa sababu hayo sio mapenzi ya baba yetu, na hilo sio kusudi la Yesu. Sio kusudi lake kuacha enzi na mamlaka kaja hapa duniani, kwamba ile gharama ambayo aliilipa ni ili yale makusudio yake yaweze kutimilika kwake yule ambaye alimuumba, ambaye ni wewe na mimi. Kwa hiyo pale yale maagizo yake yanaanza kufanya kazi, lile neno linaanza kunionya, Kila nikifungua kunaanza kukutana na hiki, nakutana na hiki, maagizo nikaa hivi, nikaa hivi. Na ndivyo alivyotembea na taifa la Israeli. Alitembea nao, akawaambia, nyie munipende, mshike amri zangu, shikeni maagizo yangu, shikeni hukumu zangu, shikeni sheria zangu, maana haziko mbali na nyinyi, ziko kwenye mioyo yenu. Kwa nini alisema kwenye mioyo yao? Kwa sababu ni maamuzi yako na yangu. Kwa hiyo yeye atanipa lile agizo, wa kutekeleza ni mimi baada ya kuamua. Kwa hiyo hata taifa la Israeli hakuweza kuwalazimisha. Ndio maana niwaambia kwamba sio kwamba iko juu sana mbinguni ndio hata ni mseme kwamba nani atapanda sasa huko mbinguni tukachukue. Iko ndani ya moyo wako. Na sio kwamba iko huko ng'ambo ya bahari kwamba nani atakayevuka baharini huko aende akaniletee mimi ndio nipate kutenda. Iko ndani yako, kwenye maamuzi yako. Nikigeuka hivi nageuka nayo. Nikigeuka hivi nageuka na neno. Kwamba neno linanitaka mimi kuwa vipi. Na lazima hilo liwe nalitambua, kwa sababu siku ambayo nilipewa ama niliongozwa sala ya toba mpaka nikaamua kwamba sasa mimi ni mali ya Kristo Yesu. Nakumbuka kabisa hakuna mtu anayeongoza sala ya toba pasipo kujulishwa kama yeye ni mwenye dhambi. Nilijulishwa kwanza kama mimi ni mwenye dhambi, ndipo nikatambua, aha, mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo nataka kuacha dhambi nikae katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nilipotambulishwa pale, ile ilikuwa inatosha. Sasa nikapokea sasa Kristo Yesu, na baada ya kumpokea Kristo Yesu nilifundishwa namna ya kuishi katika agizo. Na sio sisi tunaokwenda kanisani kila Jumapili, sio sisi tunaokwenda kanisani kila Jumatano, sio juma ngapi na juma ngapi, na sio sisi tunaoenda kwenye nyumba ya Mungu na tukitoka pale, tukitoka nje tunaenda kuyafanya yale yale. Maagizo ya Mungu yako wapi kwetu? Sio katika yale tunayoyaona sisi, sio katika jinsi tunavyojiona sisi. Lakini leo wacha neno liseme ya kwamba ni kwa kipimo chake neno. Na ndio maana hata siku hiyo tutakaposimama kwenye hukumu, sikiliza nikueleze, siku hiyo ndio mimi nasema itakuwa ni siku ya ajabu. Hakuna mtu atapata nafasi ya kudiscuss. Hakutakuwa na discussion. Hakutakuwa na maelezo. Unaweza ukaeleza kila kitu hapo unachotaka kueleza, lakini mimi nina principle moja tu. Kama maelezo yako unayoyaeleza bado yamesimama nje na neno la Mungu, sitakubaliana na wewe hata ukafanya nini, hata yakawa mazuri kiasi gani, nitakurudisha kwenye neno, kwa sababu ndio kipimo na kwa sababu ndio nitakwenda kukutana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuondoke katika mambo ya kurashiwa rashiwa na kupigwa brush. Unapigwa brush, unapigwa brush, alafu unaona kwamba ni sawa sawa. Dada mmoja akatoa ushuhuda wake akasema Bwana alimwambia asisuke nywele, asifanye nini. Alikutana na yeye na Mungu wake kama jinsi anavyokutana naye, kama nilivyokutana naye mimi. Sasa yeye alikuwa anafanya kazi ya saluni, ndio anapata pesa. Akashindwa sasa anafanyaje? Na ile ndio inamuingizia pesa. Akasema acha niende kwa mchungaji wangu nikazungumze naye. Akaenda kwa mchungaji. Sasa mimi nifanyeje? Sina chakula, sina pesa, sina nini. Na sasa watu wananisaidia. Watu watanisaidia mpaka lini? Mchungaji wake akamwambia, wewe unaweza kweli Bwana amekuita, ni kweli Bwana amesema na wewe hayo, sijui amekuchukua, sijui amefanya nini, lakini bado unaweza kuendelea kufanya hiyo kazi ya saluni, uendelee kusuka watu mpaka hapo Mungu atakapofungua mlango. Yule mama akasema, dada akasema okay sawa, kwa sababu unaona sasa hapo, kwa sababu ni mchungaji wangu ameniambia, ana hekima ya Mungu ndani yake, na kweli wacha nikafanye hivyo. Akarudi akaenda kufanya, akaendelea. Hapo ndo alikuja kubebwa kabisa, yani ndio Bwana Yesu alikuja kwa sura nyingine, na sitaeleza hapo kwa sababu nitaenda mbali, lakini ilimlazimu akawacha, akakaa akimsubiri Mungu. Sasa ndio mimi hapa sasa nafanya nini? Hekima ya kibinadamu ilisimama ili kumtoa katika neno, lakini ile hekima ya kibinadamu ilikuwa inampeleka mtu kuzimu. Sasa ni maeneo ambayo tunapaswa kuwa makini sana. Nikisema makini ni makini, na si kama ninavyoona na sio kama jinsi ninavyojiona mimi.
Naweza nikaona kwamba nimebobea katika kuijua Biblia, lakini nataka kusema na wewe, hata kama nimeokoka miaka 70 iliyopita, bado neno ni jipya kwangu kila siku. Kwa hiyo siwezi kusimama nikasema kwamba namwambia mtu kwamba sijui hivi na hivi na hivi. Mimi nitakwambia neno, si umeona nimesema hivi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu neno ndio kipimo chetu. Agizo letu liko pale kwenye neno. Ninafika mahali ambapo labda naenda najikuta kwamba sasa najikwaa. Nafanyaje niweze kurudi ama niweze kutembea katika njia iliyo sahihi? Utakutana na neno ambalo lililobeba amri ya Mungu inayokuambia usi ama fanya. Kwa hiyo nikikutana na ile amri ya Mungu itanipa mimi ufahamu ama itanitengenezea ufahamu nini na kwa jinsi gani ninavyopaswa kuishi mimi kama mwana wa Mungu na jinsi gani sipaswi kuishi ama kufanya kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo nitatambua, lakini nini nimekutana nalo kwenye neno. Kwa hiyo neno linafanyika kuwa kipimo. Ndio maana Daudi akasema, mimi wacha neno liwe taa ya miguu yangu na iwe mwanga katika njia zangu. Sasa sisi leo hii twachukua lile neno twaliweka pembeni, alafu twachukua ya kwetu tuanza kutembea nayo. Ndio maana tunajikwaa kila itwapo leo. Na ndio maana watu tunaenda kombo kila itwapo leo. Na ndio maana tunaenda tunafika mahali kwa safari ya wokovu inakwamia njiani. Unakuta mtu leo yuko hapa, asubuhi tumepewa ushuhuda hapa. Leo mtu anafika hapa mwisho anaanza kumnunikia Mungu. Kwa nini? Kwa nini unaniita? Mimi sitaki tena, sikutumikie, sifanyi hivi, sifanyi hivi, sifanyi hivi, sifanyi hivi. Hiyo yote sababu ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyokuwa anaona yeye, alifikiri kwamba Mungu ataenda naye kwa jinsi hiyo. Ilipofika wakati Mungu anataka ampindishe sasa, ampeleke katika njia yake yeye, akaona hii ngumu, siwezi. Na Mungu anapotaka kunipindisha anipeleke katika ile njia, sawa, tulikuwa tunaenda hivi, tunaenda, tunaenda. Imefika mahali anasema sasa tukate kona, kwa maana tunapokata kona kuna yale ambayo nilikuwa naenda nayo hivi sitayaona tena, maana hii barabara tuliyokata kona ina mambo yake. Sasa unafika mahali Bwana anakukatiza kona, unaanza kupigana na yeye, unaanza kuona haiwezekani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Lakini bila kujua ya kwamba yeye ama neno lake liko safarini na mimi, ama liko kama taa ya miguu yangu mbele yangu likiwa linatembea na mimi. Kwa hiyo sio kama jinsi ninavyoona na sio kama jinsi ninavyojiona mimi, bali ni kwa jinsi neno la Mungu linavyonipima mimi, kwamba linanipima mimi na kuniona kwamba sasa umeshafikia hapa, kwa hiyo natakiwa kwenda hivi. Nimeshavuka hapa, natakiwa kwenda hivi. Nimevuka kikomo hiki sana, natakiwa kuelekea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endapo nimewekwa kwenye kipimo cha mizani ya neno, na kila hatua ambayo tunakwenda nayo tunapita katika kipimo cha mizani ya neno. Kama nilivyotoa mfano kwamba kuna mahali watu gari litasimama lipime. Ukitoka hapa mpaka ufike Moshi, kabla hujaondoka mkoa wa Pwani kuna kipimo, sio ni mkoa wa Tanga ule, kuna kipimo, kuna mnapimwa tena. Haya, mnaenda ili msije mkawa mmebeba tena vitu vingi mkazidisha. Kabla mjaingia Moshi kuna kipimo tena. Hata hapa nini? Hapa Segerea, sio Segera, Segera kuna kipimo. Mkifika kule Same, kule Mwanga kuna vipimo. Vipimo ni kwa sababu ya nini? Kuangaliwa kwamba nimeokota makopo tena njiani nikayabeba, ama bado niko vile vile nilipotoka point A, bado niko vile vile, uzito wangu ni ule ule. Kwa hiyo katika safari yangu naenda sawa, hakuna kitu nimejazajaza huko njiani. Unapimwa pale, ukikutwa umeshaokota vya kuokota huko barabarani, ndio kazi inaanza pale. Ina maana utasimamishwa kwenye station hiyo, hautatembea mbele. Na unasimamishwa kwenye station hiyo ili vianze kupakuliwa vile ambavyo ulivyovijaza. Makorokoro ambayo nitakayokuwa niliyaokota kwa shetani, yale ambayo nilifikiri ni ya kawaida, niliyoyaona mimi, nilipojiona mimi kwamba haya yananifaa, lakini alipokuja kuingizwa katika kipimo cha neno yakaonekana kwamba kwanza hayastahili hata kuonekana kwangu. Ina maana kama nilikuwa nimesimamishwa pale kwa dakika 5 ndio niendelee na safari, nikakutwa na yale madude, nitabakia pale kwa kipindi ambacho ndicho kitakachowezesha vile vitu viweze kuondolewa. Na inategemea vitu hivyo sasa nilivyopakia huko njiani ni vitu gani. Kwa Sababu kuna vingine unakuta ni vizito, vikubwa, vingine ni vya hatari na kadhalika. Kwa hiyo ule muda utategemeana na hiyo sasa. Ndio sasa okay, sasa vimeshashushwa, pimeni tena. Ratili iko sawa sawa, mwachieni aende sasa. Kwa hiyo naachiliwa pale huyo, naanza tena kwenda. Nikifika kule mbele tena hivi. Sasa katika maisha yetu ya wokovu, kama tulivyomwona Daudi, tusifikiri kwamba siku niliokoka ndio basi nitaenda tu fwa. Hapana. Kuna roadblocks ziko njiani zikikagua aina ya mizigo niliyobeba na uzito wa mizigo niliyobeba. Na hizo hivi unavyoona wanafanya kiserikali huku duniani ni wameokota huko, ni system ya kimbingu, na ndio tunaokwenda nayo. Na ndio maana hata taifa la Israeli ukiangalia mwendo wao ulikuwa hivyo hivyo, wanaenda wakifika mahali walikuwa na kipimo chao, wingu na nguzo. Hakuna mtu alikuwa anaondoka, walikuwa hawaanui marago yao kuanza safari endapo nguzo imesimama ama wingu imesimama. Lakini leo hii ndio kile alikuwa anatufundisha mchungaji asubuhi, twavuka mipaka ya neno, twaenda sisi wenyewe. Sasa wale walikuwa hawavuki, na wakifika mahali ikitokea la kutokea hawaondoki tena hapo mpaka patakasike pakae vizuri. Hiyo ndio safari ya wokovu. Na hiyo ndio safari ambayo taifa la Israeli walienda nayo. Na hiyo ndio safari ambayo hata tukisafiri tunaenda. Hamjaona wakati mwingine unasafiri, basi nilikuwa nifike Arusha saa 10, mnafika saa 2 ya usiku ama saa 5 ya usiku. Wapi? Mlicheleweshwa mahali fulani kwenye roadblock. Unakuta makondakta wanaenda wanashuka wanaongea, madereva wanakwenda wanashuka wanaongea, wanakuja wananong'onezana wao, wanarudi, lakini issue wanaambiwa nini? Mzigo huu lazima ushuke. Kwa hiyo pale unakuta mtu anang'ang'ana, hichi lazima kibaki, lazima nibaki nacho, lakini wako mapolisi wa ulimwengu wa rohoni, malaika wanapokuwa wamesimama wanasema hiki lazima kishuke. Ndio maana twapaswa tutambue kwamba tuna malaika, kila mtu ana malaika ambao ndio anasafiri naye, ndio anaishi naye. Hakuna mtu asiyekuwa na malaika, kila mtu anaye. Hao ndio kazi yao sasa. Na wanapokwenda na sisi wanakutana sasa na wale ambao wako njiani. Hao wako kazi yao, wako njiani, kazi yao ni wakaguzi. Kwa hiyo wanapokutana pale wakikagua, watakagua na wakikuta umeweka kitu ambacho hakifai, auondoke pale mpaka usafishike, uondoke. Nakumbuka nilishatoa ushuhuda wangu wakati wa kuingia kwenye utumishi. Ni kweli niliingia na nikatumika, lakini nilikuwa na makorokoro hivi yamejaa tele, lakini kuna mahali sikuweza kuvuka mpaka yale makorokoro yaondolewe. Niling'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, lakini sikuweza yaani nikisema kung'ang'ana, nilijihesabia haki katika jinsi nilivyokuwa, na nikaona niko sawa, maana nikitumika miujiza inatendeka, watu wanaokoka, watu wanaponywa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nikajihesabia haki katika hilo, nikaona kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, nikajihesabia haki kabisa. Lakini siku nilikuja kupitishwa kwenye kipimo hicho, nilionekana nimepungua tena vibaya sana sana. Wakati nilikuwa natolewa katika kiwango hicho kimoja, sasa naambiwa sasa aingie sasa kwenye kusudi ambalo nimemuita kufanya, anaingia pale. Walikuja hao malaika nao sema habari zako. Walikuja, sio kwamba walikuja, walinichukua wakanipeleka mahali. Hapa kichwani kwangu hakuna mtu alikuwa anaenda spidi kama mimi. Kichwa changu kilikuwa inaenda spidi kupita maelezo. Na kila kitu nilikuwa nakiona kiko sawa kwangu. Lakini ile spidi nilikuwa naenda nayo haikuwa inafaa mbele za Mungu. Na kwenye moyo wangu kulikuwa kumejaa vitu vingi. Lakini walikuja, walinibomoa kichwa, wakabomoa na kifua. Nishawashuhudia hapa kanisani. Ukumbi wao ulikuwa kama huu. Wakapasua hii ilifunuka hivi kama vile unafunua bakuli ama ndoo. Walitoa kila kitu walichotaka kutoa kule. Na kipindi hicho ni kipindi ambacho nilikuwa nimesimamishwa. Siendi mbele, sirudi nyuma, niko katika hali fulani nimekaa hapa. Napita kwenye hali ambayo ni ngumu kama kipimo changu kilivyokuwa kinasema. Wakatoa walichoweza kutoa. Wa hapa akatoa, maana walikuwa wawili, akatoa alichoweza kutoa. Walivyoona niko sawa, walinivua ule utu wa kale, wakautupa hapo pembeni.
Ukawa umekaa pale na mimi nimelala hapo. Na nikaangalia nikasema yule si ndio Helena yule na mimi si ndio Helena. Sasa yule ni nani na mimi ni nani? Lakini ule utu wa kale ambao leo hii tunapata shida na Mungu anipe neema, sio kama nitamaliza. Leo hii kanisa tunapata shida kwa sababu ya mtu wa kale. Akavuliwa akawekwa huko. Ndipo nilipoweza kuchukuliwa nikapelekwa mbele za Bwana. Nikapelekwa sasa pale. Nikapimwa na neno, nikahakikishwa. Ndipo nikatumwa, ndipo nikaagizwa, ndipo nikaelekezwa, ndipo nikaambiwa nenda. Lakini singeweza, ningeharibu. Kwa nini? Kwa sababu utu wa kale ulikuwa umejaa. Mawazo yangu yalikuwa yanaenda spidi, na nilikuwa nataka kazi ya Mungu naipeleka kama ninavyotaka mimi. Kila kitu nafanya kama ninavyotaka mimi. Kila kitu napeleka kama akili yangu inavyofikiri. Na ilikuwa kama kwenye shughuli zangu zinaenda vizuri. Akili yangu ilikuwa inaenda vizuri, lakini sivyo kama nilivyokuwa naona ama nilivyokuwa najiona kwamba ndio ningeweza kufanya kwa Mungu. Kwa hiyo ilipofikia hapo, kipimo kililetwa. Kipimo kilipoletwa cha neno, nikakutwa nimepungua. Ule ujasiri wote ambao nilikuwa natembea nao uliisha. Nilitoka hapo niko kama mjinga fulani. Nikashuka na sielewi nini kilitokea kwangu, lakini najikuta tu kwamba mimi sio yule tena. Mimi sio yule tena. Mimi sio yule tena. Nikajikuta nakubali. Yaani kuna kitu cha kukubali. Ukale unapokuwa ndani ya mtu, kukubali ni ngumu sana. Ni ngumu, ni ngumu. Hata kama utamsikia atasema, utakubali pale, utakataa kwenye utekelezaji. Kukubali unaweza ukaitika. Unaweza ukaitika. Ukasema kweli kweli kabisa, kweli kabisa. Sisi tunakaa kanisani tunafundishwa na neno linaingia linachoma, unasema kweli kabisa Mungu amesema na mimi leo. Mungu amesema na mimi leo, Mungu amesema na mimi leo. Mpe huyo mtu siku tatu. Ni nyingi. Kila kitu kinatupwa huko pembeni. Anarudi yule yule kwa sababu ukale upo. Na ule ukale ndio unaomzuia mtu asikubali. Kwa hiyo mtu anakubali kwenye kusikia, anakubali kwenye kupokea, lakini anakataa kwenye utendaji na kwenye utekelezaji. Inakuwa ngumu kwake kutenda. Lakini sio yeye, ni jinsi anavyoona yeye na anavyojiona yeye. Kwa hiyo tunajikuta kwamba katika maisha yetu tunapingana na Mungu bila sisi kujua. Niko ndani ya wokovu, nitaabudu, nitaomba, nitaenda kanisani, nitahubiri, nitafanya yote, nitaimba, nitafanya kila kitu ninachotakiwa kufanya, lakini nimepingana naye kwa sababu kama jinsi nilivyoona na jinsi nilivyojiona ndivyo ninavyoenenda na ndivyo ninavyofanya. Lakini ninapowekwa katika mizani ya neno, mizani ya neno inanibeba na kuniingiza katika ile nafasi ambayo Bwana ataweza kunisogeza mahali ambapo amekusudia niende. Na nitakapofika mahali, endapo nimewekwa kwenye kipimo hicho ambacho tunasema ni neno, ambacho ni mizani yetu, mizani ya neno, na nikaonekana kwamba nimepungua, jambo moja tu, hiyo ndio principle ya Mungu, jambo moja tu likaonekana limepungua, ina maana kwamba hatia yangu ni sawasawa na yule ambaye amepungukiwa na mambo yote. Anasema katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 19, anasema hivi, sura 5 mstari wa 19, Biblia inasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Sasa hivi ni vitu ambavyo kwa kweli kama kanisa kila mmoja anapaswa awaze. Sasa umtafute mfarisayo ni nani na haki alionayo ni ipi? Alafu ndio tuangalie haki sisi tunaotakiwa kuwa nayo ni ipi. Hapa tukiangalia Mafarisayo walikuwa ni wale watu wa dini waliokuwa wanaishi katika Torati. Waliishikilia Torati wakaishi nayo. Na mpaka Yesu amekuja walikuwa hawakubaliani naye. Walikuwa kwanza hawamjui yeye ni nani, kwa sababu walikuwa wanatembea na sheria za Musa. Kwa hiyo wakati Mungu sasa anabadilisha sasa Kwa maana ya kwamba Kristo Yesu amekuja, ilikuwa ngumu kwao wao kuweza kumkubali. Na ndio maana sasa wao walishika Torati. Fikiria mpaka wanamkataa Yesu kwa sababu wameshikilia Torati. Hawakuwa na kosa katika hilo, kwa sababu walikuwa waaminifu katika kile walichokuwa wametakiwa kukifanya. Kwa hiyo waliishi katika uaminifu. Kama Yesu angekuwa hakuja, walikuwa waaminifu. Lakini sasa majira yalipobadilika, kwamba sasa kipindi sasa kinakuja kuingia ni cha neema, wale wakabaki wameng'ang'ania ile haki yao ya Torati. Kwa hiyo wakaikataa hii haki ya Yesu. Sasa ndio pale neno linasema kwamba haki yetu sisi isipozidi haki ya hawa waandishi na Mafarisayo, hatuingii mbinguni. Sasa unajaribu kuangalia. Mimi nimejifunza hili. Hata juzi wakati ndio narudi natoka huko Urambo, tulikuwa na mchungaji nani na Antoni tuko ndio tunakuja Tabora mjini, sasa ndio ananipeleka mimi gerezani. Ilikuwa ni alfajiri sana, nilitoka kule saa 11 hivyo saa hizo, ili niweze kuwahi saa 2 niwe tayari gerezani Tabora. Sasa tuna sinigiza giza saa hiyo bado. Tuko njiani hivyo tunakuja. Sasa nikaona kanisa ambalo liko wazi na taa zinawaka na watu wanaimba pambio sana. Ilikuwa ni alfajiri hiyo saa 11. Nikamuuliza ni kanisa gani, kwa sababu tulikuwa tushapita na gari ili kupita. Ndio akasema ni Anglican. Nikasema nikamwambia Antoni, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Leo mtafute mtu aliyeokoka, mwambie nenda Morning Glory. Hawataki, wanataka kulala. Wale ambao walikuwa hawajui Morning Glory ni kitu gani, wako kanisani saa 11. Tena wanaimba na nderemo na watu nawaona ni giza, taa zimewashwa na kanisa liko full. Nikasema my God, kanisa tunakwenda wapi? Jinsi ninavyoona, nikitaka kwenda nitakwenda, nisipotaka kwenda siendi. Jinsi ninavyojiona nastahili kwenda, kwani nisipoenda ni nini? Hiyo hainihusu. Ndio unakuta hata katika makanisa yetu utakuta labda ni waumini watakuja Morning Glory, mchungaji analala nyumbani. Aje. Haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, si mimi nimesema, tumesoma, kamwe amesema Yesu, ufalme wa Mungu hatuingii. Sasa mimi nasemaje nimeokoka na ufalme wa Mungu siuingii? Kwa nini? Kwa sababu Mafarisayo na waandishi bado wanaongoza kwa ile haki waliiacha, sasa wameshaipiku, wako kule mbele, sisi tumerudi nyuma. Naenda mbinguni, wewe naenda mbinguni kwa sura yenu? Mama Nsika naenda mbinguni? Mchungaji naenda mbinguni? Kulingana na neno, sio mimi nimesema. Ndio maana akasema neno. Kipimo changu mimi ni neno. Kipimo changu ni neno, sio kama ninavyoona mimi. Ninaweza nikaona nilikuwa mvivu hivyo mimi zamani. Nasema kwani lazima hata si niombee tu hapa nyumbani. Lakini nilipofika mahali nikasema lo, usingizi kaa pembeni, mwili kaa pembeni. Ni saa 10 nimeamshwa, nitaondoka, nitakuja hapa hemani. Kiti changu kile pale na taa zangu pale. Nitaomba, nitamsalimu Yesu, nitahubiri hapa. Kitoka zangu hapa saa 1 nimejaa. Sasa leo sisi ambaye tumeokoka twalala. Sasa utasema niko mbali na kanisani. Fanya hivyo basi nyumbani kwako kama huwezi kwenda kanisani. Lakini hao niliowaona walikuwa ni kijijini. Sasa kijijini unaweza kuelewa kwamba walitoka wapi mpaka wakafika hapo saa hizo. Walitoka mbali. Ni tofauti na mjini. Haki yangu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, mimi siwezi. Ndio maana nasema kwamba nikipimwa kwenye neno nikakutwa nimepungua kwenye neno moja tu, ili si limeandikwa kwenye Biblia, hilo tu, hata nikajifanya namna gani mbele za Bwana, Biblia imeniambia kamwe, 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 kamwe mbinguni siingii. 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 Na mimi nikasema kama kuna kitu Yesu usininyime ni ufalme wako. Kwa viboko niondoe kitandani, nitengenezee alamu ya rohoni ya kwamba ikifika saa hiyo na usingizi upotee.
Kwamba nisilale, na mwili ukataa nisilale. Nikashangaa nimejitio na nikawa hivyo. Nilikuwa mvivu mimi nalala. Lakini nikamwambia Bwana, kwa neno hili hilo moja tu naomba nitengenezee mazingira nisikose ufalme. Kwa hiyo kila itwapo leo natafuta neno, natembea katika neno ili nikutane na amri, nikutane na agizo, nikutane na sheria, nikutane na hukumu, nikutane na fundisho ambalo katika hilo litanitengeneza, litanibadilisha, litanitoa mahali nilipokuwa niingie katika hatua nyingine, ili nilivyokuwa jana nisiwe hivyo leo. Na hiyo ndio safari ya wokovu. Si jinsi ninavyoona mimi na si jinsi ninavyojiona mimi, lakini ni jinsi kile kipimo cha neno kinavyosema mimi. Na kama ni kipimo cha neno, kila itwapo leo lazima nikutane na neno ambalo linanipeleka mimi katika njia ambayo sitaukosa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie na anisaidie katika hilo. Ukisoma mstari wa 33, hiyo sura ya 5 Mathayo, nimalize na hiyo sasa. Nifikie mahali ambapo nimalize. Nikijiona neno linanipima na kutwa nimepungua, lakini mimi najiona niko sawa, wala nisikufiche, iko roho chafu kutoka kwa shetani inayokugandamiza ama inayonigandamiza. Kwa hiyo yanipasa mimi ninayegandamizwa na hiyo roho ifanye maamuzi ya kuachana nayo na kuniondokea. Kinyume na hapo, itaniteremsha shimoni, itaniteremsha shimoni, itaniteremsha shimoni. Haleluya. Mstari wa 33 anasema hivi: tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, usiape uongo, ila mtimizie. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Nimelitafakari hili neno sana na nilikuwa nalisoma sana, lakini nikaona kitu kipi ambacho Mungu ameweza kukifundisha hapa, na ndio nafikiri nitamaliza nayo kama sitakosea. Sasa nikasema kama watu wa zamani waliambiwa waape, lakini wasiape uongo. Kwa maana yake ni kwamba waliruhusiwa kuapa, lakini waape katika lile ambalo ni la kweli. Lakini hapa Yesu akasema usiape kabisa, si kwa mbingu, sio kwa mbingu na sio katika nchi na sio katika Yerusalemu wala sio katika kichwa chako. Na akatoa sababu. Nikaona hapa kumbe kuna kitu ambacho nimesema habari ya amri, nimesema habari ya agizo, nikasema habari ya fundisho. Nikagundua kwamba hapa pamebeba sheria na hukumu, kwamba mimi ambaye ni mwana wa Mungu napaswa niijue sheria ya Mungu ni ipi ili niweze kuitimiza. Na nitakapoijua sheria ya Mungu kuitimiza, nikaitimiza, sitatafuta uthibitisho kutoka kwa mwanadamu kwa kunithibitisha, kwa sababu atakayekuwa ananithibitisha katika sheria yake ni yeye mwenye sheria. Amina. Kwa maana hiyo, moja kwa moja itaniingiza mimi kwenye kutenda haki. Kwa hiyo maisha yangu yatakuwa yamebeba haki na nitaishi katika haki. Kwa nini? Kwa Kwa sababu nimeijua sheria yake na imenifundisha, na sasa naiishi, na nimeijua hukumu yake, na sasa nimejua namna gani ya kukaa mbali na ile hukumu, ni katika mimi kutimiza sheria ya Mungu. Kwa hiyo nitajikuta nakaa katika ile haki ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nitajilinda na yule muovu. Nitajilinda na yule muovu, kwamba maisha yangu sitatumia nguvu kujaribu kujiwezesha ili nisifanye yale yasiyofaa, bali nitatumia muda wangu kujilinda na yule muovu. Kwa hiyo nitakapojilinda na yule muovu, ndio inakuja hapa, sitatafuta uthibitisho. Kwa sababu ukishakaa katika haki ya Mungu, mimi ndio huwa nasema kabisa kwamba bwana, wewe ukitaka kunielewa uelewe, ukitaka kukubali kubali, usipotaka kataa, lakini huo ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu si nimethibitisha ni neno. Kwa hiyo sasa mimi natafuta shida gani tena kwako kwamba wewe ndio uweze kunithibitishia sio kufanya nini? Utaniletea mawazo yako, na yale mawazo yako yataondoa ile maana. Kwa maana hiyo sasa lile neno mimi nimelithibitisha ndio hilo. Sasa kama hili ndio neno na mimi nimesimama kwenye hilo neno, na mimi nakwambia ndio hilo neno. Kwa maana hiyo sasa sitatafuta kuapa. Kuna watu waliookoka mpaka leo nasikia mtu anasema haki ya Mungu, ambaye ni makosa. Na wewe kama uko hapa na umeokoka, usije ukaapa kwa kutumia neno hili. Inakupeleka jehanamu kama ulikuwa hujui. Kama ulikuwa na ama ukimsikia mtu anasema kwa jina hili, mkwanye, umuonye, umsaidie. Hiyo tu inampeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumekatazwa. Maneno yako yawe ndio ndio, sio sio. Kwamba jamani, huu ndio msimamo wa neno. Na kwa sababu huu ndio msimamo wa neno, hakuna kupamba hapa. Hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa na ndivyo iwe. Wewe unaweza tembea katika hiyo. Huwezi, ni wewe. Usiniletee mapambo na madoido ya kwamba ili neno hivi sijui likaa hivi sijui likaa hivi sijui. Unajua alipokuwa anasema hivi, unaambiwa kwamba angalia context ya juu inasemaje, fuatilia na kule chini inasema nini, achana na hiyo mambo. Ni neno. Huo mstari umesema nini na umemaanisha nini? Na ndio mimi nauchukua huo sasa. Sasa ukiniambia kwamba alikuwa anaambiwa yule, alikuwa anaambiwa yule, alikuwa anaambiwa yule, ina maana hili neno unaniambia kwamba ni mfu, sio hai. Kwa sababu haya kuna waliokuwa wameambiwa kina Musa, kuna aliambiwa Adamu, kuna walioambiwa kina Yeremia. Sasa yanafaa nini kwetu? Lakini kwa sababu liko hai, lile neno ni la kwetu. Amina. Kwa maana hiyo ni kwamba kumbe ninachotakiwa kufanya ni nini? Nimtimizie Mungu kiapo changu, kwamba namtimizia Mungu kiapo changu katika kutenda haki, katika kuishi katika haki, katika kukaa kwenye haki yake. Kwa hiyo nitakapomtimizia, hapo ndo namtimizia Mungu kiapo changu, kwa maana nyapo zangu, kwa maana hiyo kwamba sina sababu ya kuapa, sina sababu ya kumwambia, kumlazimisha mtu kwamba anikubalie, anithibitishe, afanye nini. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, mwenye kulibeba kwa uhalali neno la Kristo. Amina. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo sasa itanipa mimi kukaa katika sheria za Mungu na nitatembea katika ile sheria yake. Imenionya hiki sawa, hata kama ni gharama mimi kuweza kuikidhi ama kuisimamia hiyo, itanilazimu niweze kufanya. Sasa hayo ndiyo maisha ambayo sisi tuliookoka twapaswa kuyaishi, ambayo ndio inatutengenezea sisi uhalali katika neno, kwamba uhalali wetu katika neno tunaupata pale ambapo tunapotimiza yale mapenzi ya lile neno la Mungu ambaye ndio Kristo mwenyewe. Kwamba kwa sababu neno la Mungu limebeba hayo nimeyataja, kwamba limebeba mafundisho na limebeba agizo, limebeba amri, limebeba sheria na limebeba hukumu. Maonyo yako humo ndani, kila kitu yako kwenye maagizo, yako kwenye amri, yako kwenye mafundisho, yako kwenye hukumu na yako kila mahali. Kwa hiyo katika hayo mambo ambayo tumeweza kuyataja na kuyatazama, hayo ndiyo mimi napaswa kuyaona, kuyajua, kuyatendea kazi. Na siwezi kuyatendea kazi wakati nakaa nje ya neno. Kwa hiyo tayari ninapokaa nje ya lile neno la Mungu linanitoa mimi kuweza kuishi katika maagizo yake. Na ndio hii unayoiona kwamba inaleta shida sana leo kanisa. Linakuwa gumu sana kanisa kukubaliana na Mungu ama kutembea katika mapenzi ya Mungu. Shida ni kwamba tayari tunakuwa tumetoka nje ya lile neno. Kwa hiyo sasa hata amri yake hatuwezi kuitendea kazi, maagizo yake hatuwezi kutendea kazi, sheria na hukumu zake hatuwezi, hata mafundisho yake. Ndio maana tunafundishwa kanisani asubuhi, tukitoka toa vitu vingine. Siku hiyo hiyo mtu anafanya vitu vya ajabu.
Unashindwa kuelewa kwani huyu mtu alikuwa akusikia neno, alisikia. Ni nini kimetokea? Kama alivyoona na jinsi alivyojiona. Kwa hiyo unakuta kwamba yuko nje ya lile neno. Lakini wacha neno sasa ndio liwe taa ya miguu yetu kama Mfalme Daudi alivyosema, na wacha liwe mwangaza mbele yetu, ili katika hayo maisha yetu yasitembee ama tusitembee ama tusiende katika kujikwaa, bali tuende ama tutembee katika nuru yake, na tunapotembea katika nuru yake itatupa neema ya safari yetu kuwa salama. Itakapofika kwenye pointi fulani natakiwa kukaguliwa, nitakaguliwa, na kama ni dakika 5 nitapita zile dakika 5, nitaachiliwa, nitaenda, kwa sababu nitapungukiwa ama sitabeba makorokoro njiani, kwamba sasa hivi kwa safari yangu ya wokovu, mara baada ya dakika 5 roho ya usengenyaji imeshajitua hapo, naanza kusengenya, ni korokoro hilo nimebeba. Mara natembea, baada imefika saa 6, haya roho ya chuki imeshakuja, huyu amefanya hivi, nimekasirika, nimechukia, ni makorokoro nimebeba. Ikifika saa 12 jioni napitishwa kwenye kipimo tena, nikifika kwenye kipimo nishabeba, najikuta tena naanza. Sasa hiyo hali maisha yetu tuyatengeneze ili yaweze kukaa katika neno, ili basi zile amri na agizo ambazo na sheria na hukumu na yale mafundisho ambayo yameonekana kwamba ni magumu. Hata leo unakuta mtu anasema kwamba Bwana usitudanganye bwana, mtu unawezaje kuishi bila dhambi? Sisi ni wanadamu. Sikiliza nikueleze. Yesu alivaa mwili wa kibinadamu alipokuwa hapa duniani, na asingekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi kama alijua kwamba haitawezekana, asingekufa. Kwa hiyo hata mimi ninaposema vile ni kwamba natengeneza mazingira ya kumfanya kwamba Kristo Yesu alifanya kazi bure, ambayo pia ni makosa kwa sababu ya kuihalifu ile agizo ambalo Bwana alikuja kulileta, kwa maana kwa jinsi gani ama kwa sababu gani alikufa msalabani. Tusimame. Neema ya Mungu itoshe. Mungu atatupatia stamina ya kukaa kwenye nyumba yake zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Polepole mtaweza mpaka mtafika mahali mtajikuta mnakaa, hamtachoka. Hata Paulo akihubiri mpaka asubuhi, ukaanguka huko gorofani, ukaanguka chini, utafufuliwa tu na utaendelea kusikia neno. Lakini neema ya Mungu itutoshe, tutaenda tukijifunza na Mungu atatujalia neema. Haleluya. Utafika mahali utakuwa unasikia neno la Mungu limehubiriwa labda ni dakika 5, kumbe umeshamaliza lisaa lizima. Wakati utafika tu na neema Mungu itakutosha. Ila mwambie Bwana aondoe usingizi ndani yako, kwa sababu ukiwa katikati ya mahali mambo mengine, sidhani kama unasinzia unalala. Kwa hiyo hiyo nayo ni roho na inakutesa, kwa maana yale ambayo ulitakiwa kuyasikia ili uyatendee kazi, yanapokupita ndio unaokwenda kuyatenda kazi, wewe unaenda kuyafanya, na utakapoendelea kuyafanya hautajua kwa sababu lilikupita, na hautakuwa na kumbukumbu ya kukusaidia. Lakini mwambie Bwana akuondolee hiyo. Hizo ni roho ambazo shetani anazinyemeleza ndani ya watu ili aendelee kutuweka katika vifungo. Kama unaweza, shughulika na hiyo roho, umwambie Bwana niondolee hii roho ili uweze kukaa. Nilikuwa na kanisa mahali fulani, wale watu walikuwa hawawezi kuomba hata dakika 3, walikuwa hawawezi. Ilikuwa hata dakika 1 ilikuwa ni ngumu. Wakiomba sekunde 2 3 kusimama, wanarudi wanakaa, wanaweka mikono mbele, na mtu anasinzia kabisa, analala. Ilikuwa kwenye kufundisha, ikifika nusu saa hawawezi tena kukaa. Na mimi nimesimama mbele na waona, najua kwamba hao watu wanataabika, lakini nikasema hii ni roho na lazima ivunjwe, na tukaishughulikia, tukaivunja. Ilifika wakati watu hao hao ambao walikuwa hawawezi kuomba dakika 1 ama sekunde kadhaa, walianza kuomba lisaa lizima nao bila kuambiwa, wakiwa wanazunguka, sio kukaa. Waliweza kukaa masaa 3 bila kuinuka kwenye kiti hata kwenda toilet, wakisikiliza neno na wakifikiri ni robo saa. Na ikifika wakati unaangalia unasema, kumbe tumeshakaa masaa 3. Mmoja anatoka anaenda kuchukua saa na igeuza kwamba tusiangalie saa, tuendelee. Ndio maana nasema hii ni roho, pambana nayo iweze kukuachia, na kama unahitaji msaada nitakusaidia. Haleluya.
Nataka wewe upambane nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikatae, maana itakupeleka vibaya na itakuteremsha shimoni ukiangalia na macho. Vizuri ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu uwe hai. Uwe hai. Kwa maana mtu wa rohoni awe hai, awe macho. Ukimlaza kwenye nyumba ya Mungu, mwili utakuwa hai na shetani ataulaza mwili. Haleluya. Bwana amesema nasi siku ya leo. Amesema habari ya fundisho, kwa maana neno lake ambalo tumemwona Daudi amesema neno hilo liwe taa ya miguu yake. Sasa mimi sijui wewe unataka neno liwe nini kwako. Kama unataka liwe taa ya miguu yako, tutaomba. Daudi akasema iwe mwangaza katika njia yangu. Wewe unataka iwe nini kwako? Kama unataka iwe mwangaza, basi itakuwa, tutaomba. Hili lile neno liwe mwongozo wa maisha yangu. Nataka nikwambie kitu wewe uliyesimama ama uliyekuja katika nyumba hii leo. Nataka nikutafakarishe ili tuweze kuweka umakini katika neno la Mungu, ya kwamba iko siku moja ambaye mimi sijui siku yako ni ipi na mimi sijui ya kwangu ni ipi, lakini najua iko siku moja, siku ambayo inaniumizaga kichwa nikiikumbuka, nasikia kama kichwa kinaruka na kusema sitaki, hakuna kitu hapa duniani nikiruhusu kinizuie ufalme wako. Kwa sababu kila nikiangalia naona kama muda unaendelea kusogea na siku zinaendelea kuwa chache za dunia. Sisemi siku chache kwa ajili yangu, za dunia zinaendelea kuwa chache. Tulikotoka ni mbali na tunakokwenda ni karibu. Alafu sasa nikitazama ninaona kwamba tunaondoka hapa duniani sasa hivi. Na ni kwa majivuno gani makubwa ambayo yatakayoweza kunipa mimi kusimama na kujiona kwamba mimi niko sawa? Naona hamna. Kwa hiyo kila nikitazama na nikikumbuka hiyo siku, hata leo asubuhi bado ilikuwa inakuja, namwambia Bwana Yesu, bado nahitaji rehema zako, kwa sababu ni kwa rehema yako tu ndio naweza mimi nikavuka nikaingia hiyo ng'ambo. Sio kwa haki yangu kama nilivyosema, sio kama ninavyoona na sio kama jinsi ninavyoniona na ninavyojiona mimi. Naweza nikajitazama nikajiona niko sawa, lakini unaponiweka katika kipimo chako najikuta ama unaniona nimepungua. Lakini kwa sababu mimi natazama kwa macho ya kibinadamu na kwa yale ambayo ninayoyaona kwa nje, kumbe yako ambayo yako kwa ndani. Mama mmoja alipomuuliza Bwana, kwa nini hujaniambia hii kwamba ilikuwa ni dhambi? Akamwambia, hukuniuliza, ilinifundisha siri. Kumbe tunajihesabia haki kwa sababu tumeokoka, kwa sababu naenda kanisani, kwa sababu naomba, kwa sababu naweza kuhubiri, kwa sababu naweza kuimba, lakini kumbe mimi ni chombo tu. Kumbe maisha yangu kila wakati, na ujifunze hili, napashwa kuyapeleka mbele zake na kumuuliza habari zangu, kuliko kupoteza muda kushughulika na habari za vitu vingine na watu wengine. Bwana, unanionaje leo? Nikoje? Unanionaje sasa? Kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, Bwana, chunguza moyo wangu. Daudi alisema hiyo katika Zaburi 139. Chunguza moyo wangu, chunguza maisha yangu, chunguza kama kuna uharibifu ambao ushafanyika, nitengeneze. Hayo ndio ambayo Bwana anayapenda. Na ukishayatengeneza mazingira hayo, ndipo utakapomuona Roho Mtakatifu. Kwa sababu nilikuwa kanisani asubuhi, nimetoka kanisani, nimekutana na watu, Nimeishi na watu, mawazo nimewaza, nikoje mbele zako. Yule mama akaambiwa, hujaniuliza, ungekuwa umeniuliza ningekuwa nimekwambia. Maana alimwambia, nimekutumikia miaka yote hii, lakini mbona hujaniambia? Na nilikuwa nakukosea. Akamwambia, hujaniuliza. Na ndio maana watu wengi wako kuzimu kwa sababu hawajaniuliza. Alichokuja nacho ndicho nilichomjibu, alichokuja nacho ndicho nilichompa. Lakini nasema hivi, weka ufalme wa Mungu mbele, iwe hatua ya kwanza, kwa kupeleka hoja yako mbele zake kila itwapo leo ama kila wakati kiwezekana, ili hiyo iwe namba moja. Wachana mengine yazidishwe kwako, kwa sababu hiyo ikishakaa vizuri, mengine ni rahisi kuweza. Nataka turudi kwenye pamoja, wala sitaita mtu mbele. Nitaongoza maombi ambayo tutayatamka wote kwa pamoja, maana wote tunahitaji. Na kwa sababu hiyo tutaomba, nitaongoza na wewe utafuata, na neema ya Mungu iliyoko mahali hapa itatosha na itatusaidia kwa ajili ya kututoa hatua tuliyoko na kutuingiza katika hatua nyingine. Atatuvusha Bwana, atatuvusha kwa sababu ameyaweka wazi kwetu, atatuvusha. Tutaimba wimbo wa kuabudu kwa kifupi, alafu nitayaongoza maombi haya. Ninamwona.